There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, my good people. Hey, hey. Officer Jared. Officer Jared. By the way, inafika mahali mambo ya kuwa soap soap, mambo ya kuwa na huruma huruma unaweka kando. Officer Jared, don't allow kimwanamke kilay a hand on your face. Hivi Officer Jared, pa. Hiyo ni aibu. Hiyo ni aibu. Eti mwanamke akakupiga. Unajua mimi sometimes nikikaa hivi nikijaribu kuangalia vile mambo inafanyika, mimi huwa nashangaa kwa nini watu wengine hawaoni kile ambacho kinaendelea. Maana huyu mwanamke ambaye anaitwa Rosie, ambaye alikuwa amekuja akakaa na Officer Jared, akaiba boxer yake akaipeleka kwa pasta, na yule bibi ya pasta, wale wanajuana. My friend, those people know each other. Hacha ile penye walikuwa wameanza kujifanya eti wewe ni nani? Mimi nakujua, eti unakuwa wapi? Urongo. Wale watu wanajuana vizuri sana. Wanajuana my friend. Let me tell you. Wale watu wanajuana. Na ndio manake wakati yule bibi ya pasta ameona huyo Rosie akajua hapa kumeharibika. Kumeharibika, kumeharibika. Na ndiye akakatalia msije mkaingia kwa nyumba. Alijua. Na ndio manake saa hii mimi nimeona eti wameleta purukusani, eti Officer Jared akapiwa slap, eti huyu Rosie akapata njia 100 meters, piu, akapotea. Unataka kuniambia nini? Those people know each other my friend. Wanajuana vizuri tena sana. Na ile biashara ambayo wanaifanya, kile ambacho wanakifanya, wanajua wanafanya nini. Hiyo huwezi kunidanganya. I'm very serious about it and I know it. That is how it is. Sometimes inakaa hivi ninaonea watu wengine huruma. By the way, hata usinione nikicheka hivi ukaona kama nacheka kwa ubaya. But watu wengine mimi nakaa ninawaonea huruma. True. Manake mpaka nimetengeneza hiyo video nyingine, nimesema oh, Mungu wa wanaume, siuje uokoe wanaume, angalau you save the men. Manake hata hii Kenya yetu, ile sheria ambayo inatumika hii Kenya yetu, a man you lay a hand on a wife, on a lady, aenda kustaki, utafungwa, utafungwa, utafungwa mpaka utashangaa. But a lady anaweza akakutocha, na ukienda kuripoti mahali uchekelewe, uambiwe hey, mwanaume vipi, unanyanyaswa vipi na mwanamke? Lakini manyanyaso ndani ya ndoa yako, huo ni ukweli. Na hata kuna ndoa zingine bwana ndiye ananyanyaswa. Nami ninaangalia ninaona hii ya Officer Jared alikuwa apate mtu wa kumnyanyasa kabisa. Ndio manake kwanza ninasema asante kwa Senior Dave kwa kumuokoa our own officer. Maana ile maisha yenye angeenda kuishi hangetamani. Hata afadhali hawakuenda kupata watoto. Maana hapo ndio kisaasaa kingekuwa sasa. Na kitu kingine nimeangalia na nimenote na nimewaambia, but hiyo video by the way hamjafika hapo, muangalie vizuri. Yule pastor ambaye alikuwa kwa ile kanisa ambayo ilikuwa na nyuki, tukaiangalia ile pastor, yule pastor mwenye alikuwa anasindiria mwanamke mafuta kwa kanisa, timu kusindiria mpaka Senior Dave akaambiwa na wewe enda huko pembeni usindirie. Wakati Senior Dave amejifanya tumekuja hapo sisi sijui ni Jupiter Foundation. Jupiter Foundation tunakuja tunasaidia Watoto wenye wako in need, sijui nini. If you remember that church, it is the same pastor mwenye alikuwa huko. Na kama ulisikiliza during those time, kuna vile walisema there is a branch yao ambayo iko Thika. And that is the branch ambayo iko Thika, main kanisa iko Nanyuki. So mimi kile kitu ambacho nataka tuzungumze hapa, my people, kabla hatujaendelea, by the way, weka like kwa hii video. Huwa napenda kuwakumbusha, manake kuna watu wengine wanaangalia, wana view video mpaka inaisha, lakini hawaja like, hawaja subscribe, na ukifanya hivyo Mungu atakubariki. So my good people, mimi ninaambia Senior Dave hivi, kuna ile deal ambayo Mungu alimuongelesha Senior Dave, akamwambia even before you go to Zanzibar, make sure yule mchawi kikongwe amekufa, mumemalizana na yeye mwanzo. Hilo nilifurahia, manake lililine exactly kile kitu ambacho niliwaambia. No need of going to Zanzibar, na yule mchawi ambaye mnatafuta yuko hapa hapa. Mimi nilikuwa naomba sasa, mnapoenda kumalizana na huyo mchawi, this so called pastor, hebu jaribu kufuatilia huyo pastor and you make sure that that pastor is also gone. Huyo pastor ameisha, because I know huyo pastor na mavingumu hawana tofauti pia, and you may find that they are working under the same cult. Ni watu kimoja tu, wako kimoja, lakini ni ile tu wamejificha ficha hivi, you may not know what is happening, lakini nguvu yao ni ile moja tu yenye inatoka kwa mavingumu. Na pia ikiwezekana, huyu mwanadada ambaye alikuja hapa anaitwa Debbie, mimi nimemzungumzia on my previous video, maana mimi nimeona kuna uhusiano kati ya Debbie na huyu bibi ya pasta, na kutoka hapo huyu mwanamke Rosi mwenye kuiba boxer, maana Senior Dave amesema pia Debbie alikuwa ameiba boxer ya DCI Fred, na hii ilikuwa imeibwa, ndio manake shida sikaweza kuwapata akina DCI Fred wakiwa na Senior Dave. Kumbe ni kwa sababu wameshawekwa kwa mganga already. Na ndio mimi nikawa nasema kwa muda mrefu, jamani, ni nini hiki ambacho kinaendelea kukula Senior Dave na DCI Fred? And I saw that there is something missing somewhere. Na nikawaambia, if there is no enemy within, an enemy from outside cannot do any harm. Haiwezekani. Eti adui ametoka all the way from Zanzibar, Tanzania, anakuja kumaliza na kukula watu ambao wako hapa Kenya. Ilinisumbua sana. Inawezekana vipi? How? So my good people, we need to pray for this mission na roho yetu yote. Hao watu wakishindwa, washindwe wote, kuanzia Debbie kwenda kwa yule mchawi kikongwe mzee. Ukitoka hapo rudi kwa huyu pastor. Ukitoka hapo make sure hata Bravo, au watu wasiku hata wachomwe wote. Wakishaisha hivyo, then you can plan kuendea mavingumu. Ama unaweza sasa tukaomba tukiwa hapa Kenya, tukakemea mavingumu tukiwa hapa, na mahali mavingumu yuko hataisha. Na niliwaambia hivyo, and believe me not, hiyo kitu itakuwa ni hivyo hivyo. Because sometimes huwa tunaambiwa hata ombea mtu mwenye ako mbali, na tunaamini na tunamuombea, na yule mtu mahali yuko, kama alikuwa ni mgonjwa anakuwa healed. So if we can do that, mambo itasonga mbele vizuri. My good people, sina mengi, ninawaambia muendelee kusubscribe and pia comment kwa hiyo video. Muwe na wakati mwema and let us meet on the next video.